Husband.
Bwana kwa nini?
Sawa.
Ah ah, bwana kwa nini?
Na
Acheni hizo,
Huyu ni bwanangu ma.
imagine umekuwa
Ah,
simtulie.
ukikula pesa yangu.
hapana, mimi sitaki kujua.
Tulia.
Usinikumbushe mmekula pesa yangu for that long.
Nitulie nini?
Usinishike na usinibebe.
Hakuna mambo ya kutulia.
Usinishike na usinibebe.
Ongea na huyu jamaa.
Ati mlikuwa mnapanga kunimaliza?
Sikukumaliza.
Ni?
Nataka tu chukue vitu zako, but ukue tu sawa, unaona?
Jikune.
Ila tu yani usijielewe.
Jikune kichwa. Jikune sehemu nyeti.
Bro,
Ai bana daktari, eh. Simu niache bana.
ongea na Grace akusamea, ongea na Grace.
Hiyo kitu wasame walai.
Kwanza jikune. Jikune kabisa. Kiburi itaisha.
Walai niache.
Kiburi itaisha. Jikune.
Nimekuambia kila kitu ndakupatia.
Kwa wapi nini? Mbona huku pesa ya mwisho ulipewa ununue gari ulichukua wapi?
Si usikie ndo Mary amekula.
Hello guys, once again, welcome to ONDIEKI KENYA. I am a guy ONDIEKI KENYA. For those who are coming in for the first time, naomba make sure you do what? Make sure you subscribe. And for the returning subscribers, naambia I love you so much. Make sure mnafanya ile kitu sana, share, like and comment to this video. So last time tulikuwa na Grace, tulikuwa na Alice, tulikuwa na Kevo. Grace akasema ya kwamba anataka kurudishiwa vitu zake kutoka kwa Kevo. So Kevo alikataa akasema pia alichangia nini nini hizo vitu ati hawezi mpea hivyo. So Grace akaniambia nimtafutie mtu anaweza msaidia kupata vitu zake. So before tuende into details, wacha kwanza tujue kila mtu ako hapa, kila mtu mwenye ako hapa ako aje, wanashinda vipi? Ndo tuendelea tujue kama Grace na nini. So uko aje Kevo?
Niko poa.
Daktari uko aje?
Kwa salama kabisa.
Grace?
Niko best.
So Grace uliniambia nitafute mtu anaweza kusaidia. So daktari ako hapa, unaweza mwambia shida zako pale, aone vile atakusaidia.
Daktari, habari yako?
Nzuri.
Nimekuwa majuu nikifanya kazi, so nika instruct Kevo afanye some projects ambazo ni kujenga nyumba, kununua magari na demand nirudishiwe kama naweza zirudishiwa vitu zangu, nyumba, magari na pesa.
Kevo.
Unasemaje mzee?
Kevo. Vitu za Grace unaweza kubali kurudisha?
Kuna kitu narudisha. Yeah.
Kevo, vitu za Grace unakubali kurudisha?
Nishakwambia hakuna kitu mimi narudisha. Tu ni zangu.
Kevo, umeweka nini mfuko ya nyuma?
Hakuna kitu niko nayo.
Hujaweka kitu mfuko ya nyuma?
Hakuna kitu niko nayo.
Daktari?
Kevo, jana ulikuwa wapi?
Kwa lazima nikwambie mahali nilikuwa?
Okay bro, before ujibu vibaya, jaribu kuheshimu daktari kidogo. Mimi nakuambia tu, huyu ni daktari ako hapa.
Hata kama ni daktari, hafai kuingilia maisha ya mtu.
Ni sawa tu. Aha, daktari.
Kevo, jana ulikuwa kwa baa?
Nilikuwa kwa baa, inakuhusu na nini? Shida yako ni gani?
Hivyo ulikuwa kwa bar.
Yaani nilikuwa kwa baa.
Okay.
Kevo, Mary ni nani?
Mzee, shida yako ni gani? Kwa lazima nikwambie kila mtu? Unataka kujua nini kuhusu Mary? Mary simjui.
Bro, ukijibu vizuri utaumwa ama nini?
Si ati nitaumwa. Sasa hizo ni maswali gani ananiuliza shwari?
Daktari, unasikia vile anaongea? Unasikia vile Kevo anaongea?
Kiburi itashuka. Kiburi itashuka. Kevo, pesa ya mwisho ulitumiwa na Grace muende kununua gari, alafu mkaenda mkafungua biashara na Mary. Ukweli?
Ni kweli?
Hakuna story kaa hiyo. Hakuna kitu kaa hiyo.
Daktari.
Kevo, mlikuwa mmepanga njama ya kumaliza Grace.
Ati hebu ngoja. Ulikuwa unataka kufanyia nini Grace?
Hakuna kitu mzee anaongea. Hadi mimi simuelewi anamaanisha nini.
Daktari, unaweza tufafanulia kidogo? Hebu tuambie alikuwa anataka kufanyia nini Grace?
Kevo, mlikuwa mnapanga njama ya kumaliza Grace, mfanye akuwe mwenda wazimu asiweze kuona vitu zake.
Ni kweli?
Hakuna kitu kaa hiyo. Mzee sijui amechizi nini. Anaongea story hadi mwenyewe sielewi ndo nini.
So unajaribu kukataa kila kitu, si ndio?
Hakuna kitu kaa hiyo. Yeah.
So daktari, kuna vitu umetuambia kwamba kuna kitu huyu jamaa ako nayo kwa mfuko wa nyuma. Unaweza tuambia nini amebeba?
Jana alikuwa wapi? Kwa bar alikuwa anafanya nini?
Kevo, umebeba trust ya kufanya nao usherati, umeweka mfuko ya nyuma.
Mzee umechanganyikiwa ama?
Hebu toa kwa mfuko wenyewe tuangalie.
Hakuna kitu natoa, eh? Juu sina, natoa kitu sina.
Uko sure huna kabisa?
Hakuna kitu niko nayo. Yeah.
Daktari unajua hawezi danganya. Uko sure huna ama uko nayo?
Hakuna kitu niko nayo. Mimi niko sure. Si mimi najua kitu nimebeba. So hakuna kitu niko nayo.
Bro, acha nikwambie ukweli. Unaona hii kitu ukiifanya vizuri kwa utaratibu utasaidika. Sio kiburi haiwezi saidia. Mimi nakwambia tu ukweli.
Hakuna cha kufanya uzuri hapa, eh? Anaongea story yake mwenyewe sijui amechanganyikiwa ama. Hakuna kitu kaa hiyo.
Hamkuwa mnataka kuroga Grace?
Aje. Eh?
Hakuna kitu uko nayo nyuma ya nini mfuko wako?
Hakuna kitu niko nayo. Yeah, that's all.
Ulikuwa kwa bar jana?
Ba nilikuwa na mimi ukuwa huko so.
Amekubali kitu moja. So daktari,
Kevo, nataka uniambie Mary ni nani?
Mzee, nishakwambia sijui Mary ndo nani. Sawa? Acha kunisumbua.
Daktari huyo jamaa si unaona ako na sauti sana. Amekuwa na sauti sana.
Grace,
Yes.
Kevo amekataa kabisa. Haya mambo nayaona. Tufanye aje?
Daktari, nimeona watu wakikula nyasi, wengine wanajikuna. Mi nataka ajikune.
Unataka jikune?
Eh.
Salimia. Nimekupea nguvu. Unaweza mfanyia vile unataka.
Kevo, for the last time, utanirudishia vitu zangu?
Hakuna kitu narudisha.
Anza kujikuna.
Kiburi imeshuka.
Jikune, kiburi ishuke.
Guy.
Kichwa, jikune kichwa. Miguu. Panda mpaka tumbo.
Acha niwaambie tu kweli walai. Leo mnanitesa.
Jikune, jikune.
Walai I'm sorry. Hey, hizi ndo gani?
Si ulikuwa na kiburi sana.
Acha tu niwaambie ukweli. Daktari bana, eh.
Si ulikuwa bro, si ulikuwa na kiburi sana.
Acha nilikuwa na kiburi. Ai. Acha niwaambie tu ukweli walai. Hizo vitu niko nazo.
Mary ndo anaweza, yani Grace ndo anaweza tuambia tu.
Kiburi ilikuwa ishuke.
Walai ai.
Jikune, jikune.
Walai.
Sasa utasema ukweli?
Acha niwaambie tu ukweli. Ya, nitampatia tu vitu zake.
Grace unaweza endelea kumuuliza na atasema tu ukweli.
Utanirudishia vitu zangu?
Pia vitu zako zote. Bora tu nikae sawa. Eh.
Na Mary ni nani?
Ai, Mary. Mary uko tu mtu wangu naye sikatai.
Alikuwa mtu wako?
Eh.
Kai.
Mary.
Jikune.
Kevo.
Daktari.
Kevo.
Daktari bana. Eh.
Toa hiyo kitu umeweka mfuko ya nyuma.
Ndio hiyo. Ah.
Kai.
Director? Bro, umeacha kiburi?
Nitampea tu vitu zake zote. Bora tu niache tu nikae sawa walai.
Jikune.
Si
Bro, jikune tu.
Jikune. Lala chini. Lala chini.
Bro, tuambie tu kweli.
Acha bana. Eh. Nishawambia nitawapea vitu zake zote. Yeah.
Mary ni nani?
Mary tulikuwa tunafanya naye tu hizo mpango, so nilikuwa nataka kumtoa kila kitu. Yeah.
Ni ukweli ulikuwa unataka kuua Grace?
Sikumuua. Nilikuwa nataka tu nifanye yani after amerudi asahau kila kitu, so tubaki tu na hizo mali zake. Ndio.
Hebu tuambie kitu, kuna kitu kingine umetuficha?
Kitu kingine gani tena? Eh.
Hakuna kitu.
Hakuna kitu kingine nimewaficha. Eh.
Hebu Grace unaweza ongea na huyu jamaa.
Ati mlikuwa mnapanga kunimaliza?
Sikukumaliza.
Ni?
Mimi nataka tu chukue vitu zako, but ukue tu sawa, unaona?
Jikune.
Ila tu yani usijielewe.
Jikune kichwa.
Eh, wala simnisamehe bwana. Eh.
Jikune sehemu nyeti.
Ai.
Bro,
Bana daktari, Simu niache bana.
ongea na Grace akusamee, ongea na Grace.
Nisamehe walai.
Kwanza jikune, jikune kabisa. Kiburi itaisha.
Walai niache.
Kiburi itaisha. Jikune.
Nimekuambia kila kitu nitakupatia.
Wapi nini? Mbona huku pesa ya mwisho ulipewa ununue gari ulichukua wapi?
Si usikii ndo Meli amekula.
Merinda alikula hiyo pesa?
Hiyo meza nilipatia Meli.
Na ni ukweli ulikuwa unapenda Alice?
Hakuna mtu nilikuwa napenda. Ila tu yani nilikuwa tunataka tutumie hizo vitu. Then after all nimtoke.
Grace,
Yes.
unaweza ongea na yeye bado uone kama utamsamea kupea hizo vitu ama ni aje?
Kwanza ajikune. Ni aje sasa mtu unamlisha, unampea kila kitu, unamvalisha mpaka anakupangia majamaa za kukuua hapa.
Sio kuua.
Ajikune.
Nisamee bana.
Ulikuwa unadharau daktari.
Daktari.
Sasa umeona?
Daktari walai, unisamee.
Jikune kabisa. Jikune kabisa.
Daktari, Bana daktari. Walai nisamee daktari.
Daktari unaonaje? Ameshika adabu, unaona ameshika adabu ama bado?
Kevo.
Daktari.
Kevo.
Umeacha kiburi?
Daktari, walai nisamee. Nitamrudishia kila kitu.
Ongea na daktari.
Jikune.
Kwanza unafaa kuongea na Grace kwanza ndo anafaa kusamee.
Jikune.
Walai kiasi nisamee.
Jikune. Jikune mpaka hii kichwa yako.
Ai. Naumia. Nisamee walai. Kila kitu nitakupatia.
Utapeana kila kitu?
Kila kitu nampatia, kila kitu yake, nibaki tu venye nilikuanga.
Nini huwa inakusumbua? Mpaka ukalala na sister ya Alice?
Hizo zilikuwa tu ni tamaa bana. Si ndio?
Ni nini sikuwa nakupea? Ndio ulale na wanawake 10 huku wote.
Sikatai, kila kitu ulikuwa unanipea. Na tu kweli mimi sikuwahi kupenda.
Je, nipenda?
Sikuwahi kupenda mimi. Sitaki nikudanganye.
Jikune. Jikune sasa. Jikune kabisa.
Walai ndio nisamee.
Grace, unaweza muuliza kama anakupea hizo vitu alafu tuone vile tutazipata.
Naweza pata vitu zangu?
Vitu zako nakupea zote. Kila kitu.
Na pesa yenye mlikula nao wasichana wote.
Sasa nakutafutia.
Kuna kitu kingine umeficha ya Grace?
Hakuna kitu kingine nimeficha yake. Kila kitu nampatia.
Ni nini ingine mlikuwa mmeplan kunifanyia?
Hakuna kitu kingine apart from hiyo nishakwambia.
Tukitoka hapa utanitafuta?
Siwezi kutafuta.
Jikune. Jikune.
Daktari, hebu ongea maneno tuone kama tuna vile tunafanya hii situation.
Daktari, Daktari walai, naumia tu.
Daktari, unaweza ongea tuone vile tunafanya.
Grace.
Yes.
Huyu kijana ameshika adabu.
Aha.
Amekubali anaenda kurudisha vitu zako.
Amekubali.
Sasa sisi tuko hapa, kila mtu hapa apate haki yake. Na kwa sababu amekubali kurudisha vitu zako, unaweza kumsamehe.
Simama.
Bro, simama hapa nikuulize, uko sawa? Utarudisha vitu za wenyewe?
Sawa, nitampatia vitu zake. Yeah.
Nini ya nyumba, logbook ziko wapi?
Ziko nitampatia.
Ziko wapi?
Kuna best yangu. Yeah.
So umesikiaje after kudharau daktari?
Bana, unajua mimi sikuwa najua iko serious hivi.
Unajua bro, nilikuonya mara ya kwanza nikakwambia tulia ili tuimalize pole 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 pole. Si ulikuwa na kiburi, si ndio?
Kama nilikuwa nayo, mimi sikuwa najua iko hivi. Si ndio?
Okay. Na hizo vitu ziko wapi? Tukupatie muda upi uende uzichukue?
Si ni chap tu naingia hivi natoa nakuja nazo.
Okay guys, in the meantime, like subscribe, liking, share, commenting. Tukingoja Kevo alete vitu za Grace.